Chake kidogo kimeleta ukakasi. Na mbaya zaidi, wanakijiji wameshaanza kutaharuki na mpaka kuanza kuhisi pengine kijiji cha pili kinahusika kabisa na mauaji haya.
Vizuri. Hivyo ndivyo ninavyotaka. Nataka kuhakikisha kuwa maadui zangu wote nawaua kwa mkono wangu.
Hongera sana chifu. Naona mpango wako unaendelea kukamilika vyema bila kipingamizi chochote.
Kuna baadhi ya mali zangu nitakupa ili uende ukanihifadhie katika sehemu yangu ambayo huwa nahifadhi hazina zangu za thamani. Halafu nitakuwa na zawadi yako, maana wewe ndo mkono wangu wa kuume. Yaani nakutegemea kwa mambo yangu mengi sana.
Bila shaka mtukufu, nitafanya hivyo.
Living kisi mabusu saba.
Ah, hatari sana. Maka nimeshangaa sana.
Shikamoo mama.
Marahaba. Pole sana na masomo mwanangu.
Asante kaka. Shikamoo.
Marahaba.
Sasa naenda chumbani kabadilishe nguo, alafu uende ukale chakula maana kipo tayari.
Sawa. Kaka, umefikia wapi lile swala?
Ah, nimelifuatilia mdogo wangu. Haikuwa rahisi kuliacha mimi tu juu juu. Na ile kazi kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni afisa upelelezi. Nimeshamkabidhi aifuatilie. Kwa nimeshampatia location na details zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya uchunguzi. Na kwa sababu ninamwamini, kila kitu kitaenda sawa mdogo wangu.
Haya, mimi niko ndani.
Ah, hakuna shida.
Kuna nini kinaendelea kati ya wewe na dada yako? Mbona mnatuficha wazazi wenu? Au mnataka kutaifisha mali wanangu?
Hapana mama, wala sio hivyo. Kuna kijana mmoja ambaye ni rafiki yetu. Anaitwa Abi. Nilikuwa naye hapa asubuhi. Amepatwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo mimi na mdogo wangu tunajaribu kuona tunamsaidia vipi.
Oh, okay. Kama ni hivyo basi sawa.
Kiukweli mimi sina muda wa kurudi nyumbani kaka. Yaani pamenitoka kabisa yani.
Pole sana ndugu yangu. Ila hupaswi kusema hivyo. Hivi kweli leo hii unaogopa kwenda kwenu kisa mwanamke ambaye ni rika lako tu? Wewe nenda nyumbani, kama kuletea miayusho wewe kamata, piga mbata za kutosha. Kama sio malezi kaka. Wala sikuumize kichwa mwanamke bwana.
Tatizo baba, sijui amewezaje kutoka na kidada kama kile yani. Yule ni rika langu kabisa kaka. Alafu anavyokidekeza sasa. Sijui kimempa nini kile kizee.
Kaka, hao ndio watoto 2000 sasa. Unajua kweli kucheza na akili za masponsa ndio kama baba yako ashaingia kwenye mtego. Na kinachokesha zaidi, yani wazee kazi yao ni kutoa sasampa tu. Wazee wetu hawana maana kabisa, ila wao wanachezwa vitambi. Pole sana ndugu yangu. Da, inasikitisha ila kuna muda inachekesha pia. Wewe kwa leo angusha tu hapa. Ila cha kukusaidia kwa kuwa wakishua tubadili nguo kwanza afu tuingie mtaani kudaka msosi. Maana mimi hapa naishi kigangster, huwa sipikage kabisa. Nakubali. Acha unyonge bana Tashi, vipi? Acha ngamka.
Nimefanya kama ulivyoniagiza Mkubi, na amesema kwa muda huu hatoweza, maana yupo na yule mama mgeni na anamchemshia dawa.
Asante sana kwa msaada wako. Unaweza kwenda.
Lakini hili litaisha mpaka lini? Maana Mkundatoni anaamini mimi na wewe tupo kwenye mahusiano na mpaka sasa hataki kuniona. Kwa nini msimalize tofauti zenu tu?
Pole sana kwa kuingiza kwenye matatizo, lakini naamini hili litaisha na atakuelewa tu, muda si mrefu.
Sawa, lakini nampenda sana Mkundatoni, ila
Naamini hili litaisha na amani itarejea. Kuwa na subira. Vipi, kuna taarifa gani?
Nandekhewe mazila vivo vanahimana. Taarifa ipo, lakini sio mzuri kabisa kwa upande wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mazegesa senzeu.
Baada ya muda mrefu sana naona leo umeamua kuvunja ukimya na kuja kunitembelea udugu wangu. Oh, niambie kuna jipya gani huko? Maana mimi nilijua urafiki wetu ndio tayari ushakufa hivyo.
Amna bana, sema tu tulivyofunga chuo, mimi nilikuwa na mambo mengi kabisa kiasi cha kwamba nilikosa hadi muda wa kuja kukuona.
Ukiachana na kuniona, kwa nini simu zangu nilikuwa nakupigia haushiki? Licha ya kwamba sikuwa na nia mbaya yoyote, nilikuwa nataka tu nije nikuone, tutoke out, tukaenjoy. Lakini mwenzangu uliniacha mdomo wazi baada ya kuona nakupigia simu na haushiki kabisa, mara unanikatia.
Nisamehe udugu wangu, ila kwa sasa kila kitu kipo sawa. Niliteleza tu kipenzi.
Wala usijali rafiki yangu, nimesema nikuulize tu, ndio maana tumekaa hapa muda wote tunaongea vizuri. Ningekuwa na kijiba cha roho, wewe mwenyewe unanijua, ningekuwa nishakutimua siku nyingi.
Samani, naomba nikuulize swali.
Bila samani, hauna hata haja ya kuniomba kuniuliza swali. Niulize chochote kipenzi ambacho unajisikia kuuliza.
Hivi wewe na Daniel bado mna deti? Yaani namaanisha bado mpo kwenye mahusiano kama zamani?
Sasa hicho ni kitu cha kuuliza? Kwa ufupi, Martha, mtu nikimtaka na nikamweka hapa hatoki, labda mpaka mimi mwenyewe nitake kumwachia. In short, mama, penzi letu bado lipo lele lele. Na sasa hivi sasa nampelekesha tai kuliko hata wewe mwanamke ambaye yuko kwa nyumbani kwake. Yaani angejua yule mwanamke jinsi Daniel anavyonipenda, angeniachia tu Daniel wangu kwa kweli. Maana sidhani kama Daniel anampatia yule mwanamke kitu ambacho anastahili kupewa kama mwanamke. Martha, wewe mbona kama umetoka kwenye uwepo wa hapa ndugu yetu, vipi kulikoni?
Hongera kwa kupendwa rafiki yangu.
Napendwa tena haswa. Kuhusu tu swala la kupendwa hapa maba amelala shoga yangu. Alafu sasa Martha, nimetaka kusahau. Hivi unajua hata majibu ya mtihani yeye ndo alinipatia. Kwa hiyo shoga yangu, hapa tunavyoongea mimi na wewe, mwenzako na uhakika 100% mtihani wangu kule ni twa twa twa. Sijui Hata nikwambiaje rafiki yangu.
Mama, mama yangu mimi, hivi huko ulipo upo salama kweli? Hivi bado unaishi mama? Mwanao sina amani huku nilipo. Mama yangu, nakutafuta kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Nadhani unajua mama yangu, mimi siwezi bila wewe. Kiukweli hapa nilipo moyo wangu umekufa ganzi, muda wote nahisi maumivu sababu yako. Mungu, kama kweli mama yangu anaishi, naomba nirudishie katika upeo wa macho yangu, na kama amekufa na ameshazikwa, basi angalau nione hata kaburi lake tu, moyo wangu utaridhika. Mungu, wewe mwenyewe unajua katika hii dunia hakuna mtu ninayempenda kama mama yangu. Tafadhali naomba nirudishie furaha ya moyo wangu.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi. Seven kisi, no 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 no. Seven kisi, juu yangu, juu yangu. Seven kisi, mabusu saba, mabusu saba, mabusu saba.
Abi, inatosha sasa. Kumbuka unavyokuwa unaumia, unafanya moyo wako unakuwa kwenye matatizo makubwa zaidi. Tafadhali acha Abi.
Wakumutaga Sophie Kishepu aka Sophie Wanaman, ndugu yake na Chino Wanaman, katika ukoo wa Kipala Wanaman aka Kipala Jaiva. Awe.
Hivi wewe unajua hizo sifa zako na mdomo wako vitakuja siku kukuponza. Hivi unajua umejiachia sana Kipala? Sikupendi.
Mimi nikwambie tu, katika hivyo vitu viwili ulivyovizungumza hapa, hakuna hata kimoja ambacho kinaweza kikaniponza. Na nikwambie tu, kama wewe unipendi, kuna wenzako wananipenda. Sophie, ujue swala langu la umbea sasa hivi limekuwa trending chuo kizima. Na hivi karibuni tu, anytime and everything, naenda kufungua hap. Umbea wangu nautia kwenye hapo. Yaani nakuwa kama Mange Kimambi. Na kuhusu umbea tu, hivi karibuni naweza nikanunua hata lenji.
Jidanganye hivyo hivyo, mpuuzi mmoja hivi. Haya niambie, umenisimamishia nini hapa? Au unataka kuniambia ujinga wako?
No. Mimi kuna news nataka nikupe mrembo. Zinahusiana na huyo bwana wako Kaibei, asali ya warembo, funza funza, dudu washa washa za chini chini. Kai ana date na Munila. Na sio kudate na Munila tu. Hapo kipindi cha nyuma kidogo alisha date na Zoya. Sophie, pole sana. Na hichi kitu anachokifanya Kai, mimi kuna muda naumia kama mwanaume. Kuna malazi. Anaweza akaja kukuletea ma UTI wewe.
Kipala, Kipala, naomba ukae mbali na mahusiano yangu. Najua hapo unachokitafuta ni kuniharibia tu mudi yangu. Please nakuomba, usinitoe kwenye mudi.
Sophie, mimi lengo langu kukutoa katika foleni isiyoisha. Unajua Kai ashakufanyia matukio makubwa pale chuoni. Ikafika stage wewe ukazalilika. Sasa thamani ya mtu hutengenezwa na mtu yeye mwenyewe Sophie. Inabidi umpige chini Kai, uangalie maisha yako, utengeneze thamani yako. Alivyokuzalilisha Kai inatosha. Maensamboi pale shule tupo wengi sana wenye mionekano ma black beauty. Kwa nini ung'ang'anie Kai? Ha? Au kisa kile kiduku chake kama Shorelanda? Kama ndevu mimi ninazo. Six pack tu kitu cha kutafutwa. Naingia gym oshi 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 siku mbili tatu hizo.
Kipala, una uhakika na taarifa zako?
I'm very very serious. Mimi habari zangu kama miradi yayo au kama BBC. Sophie, mimi sijawahi kutoa umbea wa uongo. Mimi nikiupata umbea kwanza na uchunguza na uangalia kabla sijautoa. Ili mradi nisije nikagombanisha watu bila faida. Mimi nataka mkipasuana mmepasuana kweli kwa sababu za umuhimu. Achana na Kai. Umbea leo umefika bila changamoto yoyote. Yaani kiufupi mission complete. Kanini haka? Kanafanana na nini? Hichi wengine vinafanana vitu vya ajabu.
Hivi kumbe hata wewe ni msaliti wa chifu?
Hapana, huyo sio msaliti, ila msaliti ni wewe Ambao umekubali kusaliti kijiji chako kwa ajili ya uchu wa madaraka na cheo, na kukubali kuzitoa roho za watu ambao walikuwa wanapambania kijiji hiki. Lakini bado haijaishia hapo, mnaendelea kuzitoa roho za watu ambao hawana hatia. Hivi unadhani leo tunapaswa kukupa adhabu gani?
Ngemba lipauna. Hulu mundu kibele kibele. Sembunzila. Sembunzila. Hakuna adhabu yoyote ambayo anastahili mtu kama huyu zaidi ya kifo. Lazima ufe.
Wewe umefuata nini chumbani kwangu?
Usiongee kwa sauti. Sawa? Mimi sikuja hapa kwa ubaya. Nimekuja hapa ili kukusaidia wewe. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuhusu huyu mama yako aliyekupiga piga, mimi nataka asikupige, akupende. Au hutaki? Si unataka?
Ndiyo nataka, lakini kwa nini umekuja saa hizi? Si ungesubiri kesho tuongee?
Hapana. Umesikia? Ni mimi. Sawa. Nilikuwa nataka ile swala kwanza tuliongee sisi. Unaelewa vizuri? Alafu kesho ndo tutaongea na mama yako. Mimi nitaongea na mama yako. Sio vizuri? Lakini kwa sharti moja tu. Unaelewa vizuri? Usiku wa leo tulale wote mimi na wewe hapa kitandani kwako.
Hapana, mimi sitaki.
Ah. Kumbe wewe unapenda mamako anavyokupiga eh? Kuna kawaida tu mimi kulala humo. Unaogopa nini? Alafu usikie nikwambie, mimi wala sitakuumiza. Yaani mimi sitakuumiza. Yaani utanipa kiduchu. Yaani kwa mbali kidogo tu.
Mimi sitaki, ondoka chumbani kwangu.
Unataka nitumie nguvu sasa, si ndio?
Hapana.
Nina mabavu.
Ah, Daisy. Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shupeli asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apote. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee,